Ndoto na matumaini ya klabu Young Africans kumumiliki Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka rasmi ni mwananchi. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Faint The Brain ni mwananchi, ni kijani na njano, yani kiufupi zama zake na Simba zimeisha na sasa ni Young Africans, machampions wa soka nchini Tanzania. Rasmi klabu Young Africans imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji Lil Clatous Chota Chama akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Neno moja kwa usajili huu, wananchi kwa muda mrefu walisubiri kuona Chama Clatous anatua Jangwani, hatimaye imekuwa the best player ever. Wananchi wamepata pure talent ya football. Big up Young Africans wanakwenda kuwa na safu bora ya ushambuliaji kwa msimu 2024 2025 baada ya kufanikiwa kumbakisha Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube. Inaaminika naye atajiunga na Young Africans wakati wowote. Chama Clatous anakwenda kutimiza ndoto za mashabiki wa Young Africans. Chama Clatous anakwenda kutimiza ndoto na matamanio ya mashabiki wa timu tofauti kutoka Tanzania kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ilikuwa kama ndoto, ilikuwa safari yenye matumaini, safari ya kufufua ndoto za mashabiki wa Young Africans. Clatous Chota Chama, mchezaji pekee anayependwa na timu zote mbili za Kariakoo, kwa maana ya Simba, kwa maana ya Young Africans. Mashabiki wa Simba, hizi si habari njema ambazo watapenda kuzisikia masikioni mwao, lakini hawana budi na hawatafanya vipi? Tayari maamuzi yamefanyika. Uongozi wa klabu ya Young Africans umemalizana na Mwamba Lusaka akiwa amesaini mkataba mwaka mmoja, huku akiweka kipengele cha kuongeza mwaka mwingine juu pale ambapo ataanza kuitumikia jezi ya Young Africans. Na msimu huu Young Africans watakuwa wa moto kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi walikuwa hawana namna. Chama Clatous amekubali kuacha urinjendi ndani ya Simba Sports Club na kwenda kuchagua malisho mapya ndani ya Young Africans. Engineer Hersi Said na viongozi wa Young Africans kiujumla wamefanya kazi kubwa kuhakikisha wanaipata saini ya Mwamba Lusaka, nyota ambayo walikuwa wakitamani kila msimu unapoanza basi waweze kupata saini yake. Hatimaye mwaka wa 2024 wametimiza ndoto ya kuwa na Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Young Africans, na ni matumaini yangu ya kwamba huenda jezi ya Chama Clatous kwenye kikosi cha Young Africans ikawa na mauzo makubwa kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anapendwa na timu zote licha umri wake kusogea, lakini bado huwezi ukaacha kutaja miongoni mwa talenti kubwa ambazo zimewahi kucheza Tanzania ukaliacha jina la Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, the real Locomotive Faint. Mwamba wa Lusaka alipewa jina hilo na Baraka Ayrton Mponja wakati alifanya makubwa kwenye soka la kimataifa. Chama Clatous anakwenda kuungana na Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Inaitwa CPA kwa wale wataalamu wa mahesabu, basi watakuwa wanaelewa nini maana ya CPA.